Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena kwenye mitambo ya Hero K Media. On my corner uko na Ifakise Chumba Boy, nyuma kamera ni IS. So usisahau kusubscribe channel ya Hero K Media. Na hapa katika pitapita zangu nimekutana na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu kambini NYARUGUSU, ambao ni mmoja kati ya watu kutoka SERIOUS GOSPEL. Brother, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Amani.
Ndio.
Nakuona brother. So vipi hali, lakini labda watazamaji wetu wa Hero K Media wangependa kujua kwa jina unaitwa nani labda?
Naitwa GZ William.
GZ William. So upenzi watazamaji, tuko na GZ William, mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana kwenye sanaa hapa ya mambo ya gospel hapa kwetu kambini NYARUGUSU. So brother, tuambie labda wewe katika mambo ambayo unafanya, kipi ambacho unachokipenda sana
Napenda uimbaji sana na muziki sana.
na mziki sana? So tumekuona kwenye kazi ya gospel pale ambako ulifanya kwenye kundi la SERIOUS GOSPEL. So ilikuwaje kuwaje, labda ungetuelewesha kidogo?
Gospel, SERIOUS GOSPEL.
Okay.
Tulikutanana ni waimbaji tu, tukaungana, tukaamua kulianzisha kundi ambalo linaitwa Serious.
SERIOUS GOSPEL. So hivi mna kazi ngapi sasa ambazo mmezifanya kwenye kundi hilo?
Kazi bado, kazi gani kwani?
I mean, mna wimbo ngapi ambazo tayari mmeshazitoa kwenye kundi hilo tangu lianze?
Nyimbo ni nyingi, ila ambazo tumeshaingiza audio ni nyimbo tu mbili.
Okay.
Ya kwanza inaitwa Igwanipenda, ya pili NASUBIRI.
Okay. La pili unasubiri. So tungependa pia utuambie wewe ndiye kiongozi kwenye kundi lile ama kuna kiongozi mwingine tofauti?
Kuna kiongozi, mimi pia kwenye kundi lile mimi ni mchunga hazina tena mshauri.
Okay. Tena mshauri. Sasa tupende kujua labda kuna mikataba ambayo mnafanya kuwa mojawapo wa kundi lile ama vipi?
Mikataba ipo ila bado kwa sasa ndio bado imesitishwa.
Okay. So hivi mnaongezaje watu mle ndani? Kwa mtu akipenda tu anakuja kuwa moja kwa moja mmoja kati yenu ama vipi?
Hamna, mpaka ongea na viongozi.
Aongee na viongozi. Kwa tuongee na kiongozi gani labda na wewe ndiye makamu pale? Tungependa kumfahamu kiongozi pia.
Kiongozi pale kuna Israeli, kuna kaka OG.
Okay. Okay. Kwa wao ndio viongozi wakuu kabisa kwenye kundi lile. So unaweza kutuambia labda nani ambaye ni manager na sponsor kwenye hilo kundi ambao wanasababisha mfike kipindi hicho?
Hilo siwezi kukuambia kwa sababu ni siri yetu.
Ni siri yenu, ila kuna mtu pale.
Ndio.
So tupende kujua pia ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo labda mkikuwa kwenye muda wa kuandaa wimbo, kwenye location, kwenye shooting, I mean mkifanya recording pia, ni kitu gani ambacho labda mnakutana nacho kama changamoto?
Changamoto hazikosi ila ni nyingi tu.
Tupende kujua changamoto ambayo unakutana nayo wakati unakwenda kuingiza recording, unaingiza voice, una record wimbo.
Mimi kwa upande wangu mimi sina changamoto yoyote.
Okay.
Kwa sababu nikipewa voice naisikiliza tu mara mbili au mara tatu naingia kuingiza.
Unaingia kuingiza moja kwa moja. Kwa utawashauri vipi wale watu ambao labda wanapokuwa na vocal wanashindwa kuingiza, kwa wanakutana na changamoto zipi ambazo labda wewe unazikwepa na ukawa rahisi sana kwako?
Inawezekana labda kuna mtu yani haelewi kiuharaka sana. Inabidi labda asikilize, labda kuna muda umpe muda ili asikilize wimbo ili apate kuingiza.
Okay. So tupende pia kujua ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sasa ukiwa kwenye shooting ya video, ni zipi labda?
Changamoto? Mimi kwa upande wangu mimi sina changamoto yoyote ile.
Okay, kwenye shooting ya video. Kwa hiyo ni amani amani mzee.
Ndio.
Okay. Na mapenzi watazamaji wa Heri K Media, bado tuko na kaka hapa ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwetu kambi ya NYARUGUSU, kwenye kundi la SERIOUS GOSPEL. So kuna wimbo ambao mmeutoa hapa, tupende kujua labda gharama ambazo mmezifanya pale zinafika labda idadi ya shingapi mzee?
Kwa wimbo
Huu wimbo wenu ambao umetoka mpya unaitwa Nasubiri.
gharama ambao ulichukua kwenye wimbo NASUBIRI ni 400,000.
Mlichukua 400,000. Nyie wenyewe mmepigana mzee au
Sisi ndio.
wenyewe tu? Kwa hamna haja ya sponsor mzee?
Tunayo.
Okay, but hakuwasaidia
Zipo tu nyingi ambazo atatusaidia, lakini bado kwa tunapambana kwa hali yetu kwanza.
kwa hali yenu kwanza. So nafikiri hapa kwetu kambi ya NYARUGUSU kuna kundi nyingi ambazo ni za gospel. So kwa nini ulichagua SERIOUS GOSPEL tu na ukaacha zingine? Kwa nini labda?
Yani SERIOUS GOSPEL, yani kundi ambalo nililitaka sana, ambalo tulitangiza mawazo mimi, Israeli na kaka Oji.
Kwa sababu sisi ndo waanzilishi wa kundi lile.
Okay.
Tukaamua tufungulishe group ambalo linaitwa Serious Gospel.
Wenyewe ndio waanzilishi wa lile kundi. Na hadi kufikia sasa nyie ni wanamemba wangapi ama ni wanakundi wangapi sasa kufikia sasa hivi?
Sisi tupo 15.
15. Wakiwemo vijana kama ngapi, wavulana wangapi, labda tungependa tujue yote hayo.
Kwa sababu haraka haraka hapa. Tuseme ni wavulana 7.
Okay. Na waliobaki ni wasichana. Okay, pia tupende kujua labda wewe ni mmoja wa kanisa gani? Tunakuona kila siku unatoa injili kupitia nyimbo, ila hatujajua kanisa lako, labda unasali ama wewe ni mwamini katika kanisa gani?
Mimi nasali katika kanisa la Kadafi, Station Ebeneza Station.
Okay. Okay, vizuri sana. So tupende kujua ndugu yangu, utawaambia nini wale ambao ni waimbaji kwenye kimo chako lakini wanajikita sana kwenye uimbaji wa nyimbo ambazo sio za gospel, utawashauri nini labda?
Unajua kila mtu na kupenda yake na kila mtu na maadili jinsi alivyolelewa katika mazingira yake.
Okay. Okay.
Mimi nililelewa katika mazingira ya Kikristo. Lakini ambacho nitakachowashauri tu,
Okay.
yani inategemea, inawezekana mtu akaanza bongo akabadilisha ikawa gospel.
Akawa gospel. Okay, vizuri sana. So wapenzi watazamaji wa Harry K Media, tuko na ndugu hapa ambaye ametoka katika kazi ya Gospel Series. So na kwenye mic on uko nami IS ambaye ni Tumba Boy Fakise, na nyuma ya kamera uko na IS Ibra. Shukrani sana.